Kwanza tusisitize alichokisema katibu, nimeongoza kura za maoni lakini sio mshindi. Kwenye kura za maoni hakuna mshindi, unaongoza. Huo ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini hakuna mshindi? Mshindi atapatikana sasa kwenye vikao. Vikao vikikaa kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na taifa, ndipo atapata mshindi. Matokeo haya ni matokeo ya wanasongea mjini wote. Wao ndio waliopaza sauti na kusema bado tuna imani na Damas Daniel Ndumbaro. Kwa hiyo kwangu mimi ni heshima kutoka kwa wanasongea kwa kuweza kunifanya kuongoza kura za maoni. Ninawashukuru sana kwa heshima hii ambayo wamenipatia.
Kiswahili husema ukiwa umeongoza katika mbio, lakini pia hata yule aliyekuwa anakukaribia ya kupasa kumpongeza kwa namna ambavyo anakuwa amekupa ushindani, pengine na kuchagiza wewe kuweza kuongoza mbio hizo. Neno lako ni lipi kwa aliyekuwa mshindani wako wa karibu kabisa?
Mimi niseme Chama cha Mapinduzi wilaya Songea mjini kilituandalia mchakato mzuri sana. Kwanza wote tulikuwa tunapanda gari moja, gari la chama. Tumezunguka kwa pamoja siku 4. Unajua magari ya chama yale ni hard top, mlango nyuma. Tumezunguka siku 4 kwa umoja na vizuri kabisa. Ushindani ulikuwepo. Jimbo hili halijawahi kukosa ushindani miaka yote. Ukifuatia historia miaka 30 iliyopita katika kura za maoni, ushindani Songea mjini ni mkubwa sana, pengine kuliko majimbo mengine katika mkoa huu. Kwa hiyo ushindani ni jambo la kawaida, na waheshimu sana wote ambao tuliwania nafasi na tunaendelea kuwania nafasi. Ni watu waungwana, ni watu wazuri. Tumekuwa na ushindani mzuri na hatimaye leo tumeona tumefika mwisho wa mchakato kwa maana ya wananchi au wanachama, wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kupaza sauti zao.